Asilimia 50 ya mikoko duniani imeharibiwa katika kipindi cha nusu karne iliyopita, huku shughuli za kibinadamu zikihusishwa na uharibifu huo.
Tatizo la ukeketaji wa
Na Kenya ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya mikoko duniani, jamii moja katika eneo la Pwani imeanza juhudi za kuhifadhi zaidi ya ekari 300 za misitu ya mikoko katika mkondo wa Mida. Jamii hiyo inasema mpango huo utafanikisha miradi wao wa ufugaji nyuki ambao ni chanzo kikuu cha riziki yao.
Ulimwengu ulipoadhimisha siku ya kimataifa ya kuhifadhi ikolojia ya mikoko, kundi la kuhifadhi mkondo wa Uyombo katika eneo la Pwani linalojumuisha wanachama 26 limechukua jukumu la kurejesha zaidi ya ekari 300 za misitu ya mikoko katika mkondo wa Mida, ardhi iliyokuwa imenyakuliwa. Kundi hilo linaloongozwa na Janet Tatu linasema kupitia mradi huo wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mikoko, wakiongeza kuwa wamegundua ubora wa asali inayotokana na mikoko, kwani miti hii huendelea kuzalisha maua majira yote ya mwaka.
Hata wakati mwingine tukienda tukiwaona kule, tukiwaongelesha vizuri, kuambia kwa nini mnakata hii mikoko na mikoko iko na manufaa, wengine wao wanakuwa wakali. Wanakuwa wakali kiasi cha kwamba hata wanatuhatarisha maisha.
Kwa hivyo sisi kama shirika la Kenya Forest Service pamoja na WWF tukiwa mahali hapa tunashirikisha wananchi kuhakikisha ya kwamba msitu huu wa Mida unaweza kuboreshwa.
Changamoto kubwa imekuwa kuwepo kwa sheria zinazodhibiti uharibifu wa mikoko unaotekelezwa na wakataji miti ovyo na wavuvi ambao huchimba mashina mikoko wakitafuta minyoo ambayo ni chambo cha kuvua samaki na kuathiri mfumo wa ikolojia, ambapo mikoko mingi inang'olewa na kunyauka.
We have actually trained them on mangrove restoration and also on monitoring so that they can help in monitoring the restored sites to ensure sustainability of restoration initiatives.
Mradi huo unaungwa mkono na Hazina, shirika la wanyamapori duniani.